Macho ya ndani inafanya nini? Inaona mpaka set. Ndio kila tumesikia hapa anasemaje, wewe ukiwa kwa nyumba yako ukaona fulani anakuja kwako, na kweli akakuja akaingia, umeona with inner eyes, spiritual eyes, macho ya ndani, kwa sababu wewe ni regenerated spirit, unaweza ukaona. Haleluya. Sasa sisi wanaanza kusema, unajua wakati ulikuwa unakuja Bwana alikuwa ameshanifunulia kwamba unakuja na uko na 2000 hapo unaniletea. Ni kweli si kweli? Ndio, ndio, ndio. Sasa mtu akisikia hivyo anaanza kukuogopa na kukutii kwamba ati wewe unatembea na Bwana sana. Ndio sababu Paulo anaonyesha ukomavu. Paulo mahali kama ni yeye anasema hapa ni mimi. Kama ni Bwana anasema hili naye si mimi, hapa ni Bwana. Anaonyesha ule ukomavu. Haleluya. Tufike mahali tuonyeshe ukomavu. Si kila kitu Roho amesema, Bwana amesema. Sasa shida inakuwa hii. Na what about Roho alisema, alafu mbeleni kinakuja kuwa kwamba kiko. Yeah. Wewe unafikiria ni nini kilikuwa kinaharibu Times TV? Hadi Bwana sasa kuna mambo, by the way, kama mlifuatilia Times TV ilifika mahali ikasemekana watu by the way, tulianza kuondolewa kwa Biblia, tukaanza kupakishwa na Roho. Sasa kila kitu ikawa ni Roho. Unajua kitu ambacho Roho amesema, tulikuwa tunajua ufai kupangua. Maana ukipangua umemkufuru nani? Roho. So mbingu ingii. So hakuna, hebu sikiza kwa makini, hakuna kitu kama kitu, acha niseme kitu cha msingi, kitu ambacho kinapima kama ni roho ama ni wewe ama ni shetani, ni neno peke yake. Haleluya. Neno peke yake. Neno limeinuliwa juu zaidi. Neno ndio litakutofautishia hapa ni nani na hapa ni nani. Haleluya. So kama nitafika hapa niwaambie roho, nilikuwa namsikiza the same same pastor alisema hivi, any prophecy ambayo itakumulika maisha yako alafu wewe ni tajiri, yaani umeanza kugain hela, una hela zaidi, alafu unasikia huyu prophet anakuambia kuna vile Bwana ananiambia watu wa kwenu wanalenga pesa zako sana, waanze kuepukana na wao. Anasema that is not the spirit of God. That is not the true prophecy. Hallelujah. Hallelujah. Unabii ambao unakutenga na watu, uanze kuwa binafsi, uanze kuona vitu tofauti. Itakuwaje Mungu anakuonyesha mambo kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ajipigia makofi basi. So mimi nakuombea uone katika roho. Hallelujah. Uone katika roho, uone katika roho. Ufika mahali unatuambia kwamba kuna kitu ninaona. Kuna kitu ninaona. Si kila kitu hapo na Roho anasema, Roho ameniambia. Na vitu vingi ambavyo Roho amesema ukiainisha na maandiko, maandiko yanaviweka nje. Sasa unashindwa huyu Roho alisema hiki haje. Haje. Kuna vitu ambavyo hata kama utasema Roho amesema, tukipima na maandiko kama imeshawahi kataa, inabaki kwamba haistahili kuwa hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano, pastor akaona mke wake. Mke anafika mahali anasema Roho amenifunulia kwamba huduma iliyo ndani yangu ni tofauti sana. Ni huduma kubwa, ni huduma tofauti. Nahitaji kwenda kuanza kanisa. Nahitaji kwanza kwenda kulea watu. Huyu Roho anakaje? Hebu mpime pime huyu Roho ambaye anaanza kuona bibi ati amesema huduma yangu ameniita. Baba Mungu ameniita, amenitokea. Anasema nimekuita, unafanya nini hapa? Nimekuitia maono makubwa sana. Haya maono makubwa sana ni zaidi ya huyu mume wako. Na ukikaa hapa maono haya hayatafunguka. Unahitaji kwenda zaidi. Ndio unaona mabibi wengi wanaenda wanaanzisha huduma. Pastor na kanisa ana huduma ya kwake, bibi naye ana huduma ya kwake. Ni kwa nini? Nani alisema? Roho. Hata ile yule wa Mtanzania yule mama. Endeni msikize kwa YouTube. Anasema alitokewa na nani? Yesu. Yesu alimtokea akamwambia huduma iliyo ndani yake ni kubwa sana. Sasa anahitaji kwenda Maanake kwenye yuko ako limitation. Amesahau kwamba aliyemlea mpaka afike kwenye amefika ni mume wake ambaye ni mchungaji. Akioleka na mume wake, mume wake alikuwa mchungaji, yeye hakuwa mchungaji.
Yes, hakuwa pastor, anahudumu tu katika eneo la uimbaji. Sasa kafikia wapi? Kaanza kuona kwamba sasa huduma yake imekuwa kubwa zaidi ya mchungaji, ya mume wake ambaye ni pastor, is a bishop. Sasa anataka kwenda kuanza la kwake. Wewe, hii vitu Roho amesema, vitu amesema, Roho amesema, Roho amesema, no. Wakati mwingine pia shetani anaweza akaleta sauti, shetani anaweza pia akasababisha uonaji, uone vitu, alete vitu vione katika ulimwengu wa roho. Kafikiria Mungu hapa ananionyesha, kumbe shetani kakuonyesha. Akataka uone wewe ili akukorofishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunaendelea na somo letu nzuri kabisa, tongues part 1E, tongues part 1E. I hope Sister Rebecca uko pale pale karibu kabisa na microphone. Mpe kipaza sauti pale na Sister Margaret hapa kuwe na kipaza sauti pale. Tuingie kwenye fundisho sasa. Ingie kwenye fundisho. Tulimalizia hii ni part 1E, tongues, ndimi. Ndimi. So ni ombi langu kwamba kila mmoja wetu, ni ombi langu kila mtu yote aliye chini ya influence ama ya sauti yangu, kila mtu awe na afikie level ya kunena katika lugha na kufasiri lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ona, kwangu mimi, yani kwako wewe, you will choose either upakie kuwa pupu au unene. Tuko pamoja? Lakini langu mimi ni ku make sure nimekufundisha cha kweli. So wewe ndio utaamua. Lakini mimi nita make sure kwamba hata kama utaamua kubaki bubu, lakini umebeba ukweli huo. Hujapungukiwa na ukweli. So siwahi nilaumu kwamba hukufundishwa. So nita make sure details zote about tongues na kupatia. Tutajifunza mpaka tafsiri ya lugha, kila kitu, ili usiwahi nilaumu. Wewe unaweza baki kutulia au mimi nitakusukuma tu. Lakini ombi langu ni moja, hata kama utajifanya umetulia mpaka ilipuke tu. Hiyo ndio ombi langu, ilipuke tu. Hebu niulize, umeshaiweka kitu kwa mdomo halafu mtu akasababisha ucheke na kiko mdomoni, nini huwa inafanyika? Nini huwa inafanyika? Ona, ulikuwa umeiba kitu ukaweka kwa mdomo, ghafla mtu akaingia, ukatulia, maana huwezi kimeza, ni kikubwa, ukajaribu. Alafu huyu mtu kafanya fanya kitu ikakupelekea kucheka. Na wewe. So mimi nitakusukuma tu, hata kama utaamua kuwa mnyamavu, nitakupelekea tu siku moja. Tukiwa wapi? Hapa. Utafanyaje? Utalipuka tu. Utalipuka tu. Maana tunatembea kwa imani, si ndio? Utalipuka tu. Na mtanisaidia wakati tunafanya nini? Wakati tunaanza maombi, ningetamani sana hii kamera inawekwa hapo kwa kona. Tuko pamoja? Hapo kwa kona inamulika huku kote. Sawa? Inamulika huku kote. Itatusaidia katika, utakuwa ukiangalia unaona wow, naendelea vizuri. Na wakati tunaomba pia, maana hatujapata mtu wa kucheza keyboard vizuri, it's better iwekwe strings. Sisi sote wapi? Huku. Kila mtu aparticipate mambo ya rohoni. Haleluya. Tuko pamoja. Ya, sitaki mtu kwa keyboard tuanze kusumbuana kuimba, wacha tafadhali hata tusiimbe. Roho atashuka juu yetu pasipo kuimba, si ndio? Kila mtu anataka participate, kila mtu achae roho. Tunataka hiyo ni kanisa lililojaa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe kanisa ambalo limefanya nini? Limejaa roho, lina operate kwa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Haleluya. Tunali prepare kanisa kabisa iwe kamili, ifikie ukamili. So langu ni kukupatia maarifa ya kweli kuhusiana na mambo ya tongues, na wewe utaamua. Lakini hata ukiamua kuambia, nakwambia hata kama utaamua kuwa kuku one day, siku moja. Na naomba tu mwenye ataamua kunyamaza, naomba tu ombi moja, hata tusiwe tunaomba wala tunaimba, tuwe tumeketi hivi tunahubiri Injili. Utalipuka tu kwa kiti kwenye umeketi, you will pass. Yaani utalipuka. Utalipuka na tutakupa nafasi, utanena kwa lugha yote. Baada ya kunena utafasiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Mambo ya roho ni mazuri. So tulimalizia tukisema kwamba lugha ya rohoni, ndimi ni wewe unaamua utanena wakati gani. Ni kama lugha zetu hizi. Hizi lugha zetu wewe unaamua ni wakati gani uongea. Hakuna mtu huwa anakushurudisha kuongea, si ndio? Wewe unaamua ni wakati gani. So ninapokufundisha na kufundisha ili ujizoeshe. Ni wakati gani utaamua? Yaani wewe mwenyewe ndio utaamua, either usiku, mchana, ukitembea uko chooni, unaoga everywhere. Uko kitandani unalala, lakini uko kitandani pale umetosi pale unaanza kunena kwa lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu hili. Ombi langu liko hivi. Kila mmoja hapa awe amelipuka kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Pamoja na kufasiri ama kutoa unabii. Tukiongozwa na mdada hapa awe moto. Haleluya. Tunataka tuone moto. Tukiongozwa na mama ama na mama alipuke moto. Kama ni kijana, kama ni mzee, kila mtu. Maana anasema nitamwaga roho yangu. Hii roho yangu nitamwaga ni kwa kila aliye na mwili ambaye ako ndani ya Kristo. Haleluya. Awe ni mzee atalipuka. Awe ni kijana atalipuka. Haleluya. Hakuna utaratibu, hakuna not utaratibu. Hakuna ungwana kwa mambo ya rohoni hapa. Tuko sawa? Hapa hakuna ungwana ungwana. Hapa kama utakuja na viatu zako za high heel, ati ndio unatembea hivi na uko hapa kwa pulpit unatuongoza. Naomba tu neema moja kwa Bwana. Mwenyewe utazitoa. Utazitoa. Maana hakuna ustaarabu, hakuna ustaarabu yani. Ukifika hapa ni kulipuka. Haleluya. Si wewe tena, ni mtu mwingine tofauti. Yaani ukishafika ni chombo kingine, ni chombo cha Bwana amechukua kukitumia. Haleluya. Ukishaingia kwenye hili lango, starehe na ustaarabu unabaki wapi? Ungwana ungwana. Ungwana ungwana. Turuke juu. Ni kama uko kwa matope, hakuna hicho hapa. Utaruka tu. Ninaomba hiyo neema Matthew. Wakisema turuke ni maagizo tumepewa. Wewe unaleta ungwana hapa. Unafanya hivi. Utajikuta tuko juu. Kwanza utaruka kuliko watu wote. Maana Roho atakuja juu yako. Atakusababisha utafanya vitu ambavyo wewe unaogopa kuvifanya. Atakusababisha. Bwana Yesu asifiwe. So, kuhusiana na karama hii ya kunena kwa lugha, tumepewa kwenye uwezo wetu. Iko kwenye uwezo wetu sisi. Haleluya. Manake mwamini anaweza akaamua alifaidia kanisa ama akaamua nyamaze. Haleluya. Maana iko kwenye uwezo wetu, ni maamuzi ya mtu. Maana umepewa sasa ni cha kwako. Haleluya. Haleluya. So unaamua. So kuna wakati mmoja unaweza taka kuongelesha mtu ukaamua kunyamaza. Yes. Sasa sikia, nitakufundisha vizuri tu usijali. Ndio sababu Paulo anafundisha kwamba kulifaidia kanisa ni kitu ambacho anakiita kama ni upendo. Haleluya. So ufuateni upendo Kulifaidia kanisa. Tuko pamoja? So Paulo anasema tufuate upendo. Lengo la Paulo anataka tufaidiane. Usiamue kunyamaza, usiamue kuwa bubu. Tuko pamoja? Ukija katikati ya waamini, tamani kulifaidia, kulijenga kanisa. So tunafaa tufuate upendo na kutaka sana karama za rohoni. Tufuate upendo na kutaka sana karama za rohoni. Kutaka pale, yani ni kuwa na shauku sana ya kutaka sana kuhudumu katika mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona tunaelekea vizuri. Huku mbeleni tukifanya Holy Ghost meeting itakaa sawa. Haleluya. Hatutakaa kama washamba. Itakaa sawa kwa sababu kila mtu ataparticipate. Kumbuka vipawa vya roho ni kwa ajili ya kulifaidia kanisa. Tuko pamoja? Vipawa vya roho ni kwa ajili ya kulifaidia kanisa. Kwa nini ulipewa vipawa vya roho? Makusudi ulifaidia kanisa. Sasa usichague kunyamaza. Tuko pamoja? Haleluya. Usichague kunyamaza, chagua kulifaidia kanisa. Ndio sababu umepewa. Bwana Yesu asifiwe. So kumbuka, mtu anaweza kuamua kunyamaza, maana Mungu hakulazimishi. Mungu hakulazimishi, amekupatia. Na lengo la Mungu kukupatia, alitaka ili upate kumfaidia mtu mwingine. Lakini hakulazimisha kwambie sasa toa, sasa anza kufanya hivi. No, hata kunena kwa lugha si Mungu atakulazimisha. Yaani anakuja nje ya maamuzi yako akulazimisha kunena kwa lugha ili ulifaidia kanisa. Hapana, ni uamuzi wako. Haleluya. Amekupatia, ni maamuzi. Ndio sababu Paulo anafundisha fuateni upendo. Kwa nini? Taka sana, kuwa na shauku sana kulifaidia kanisa. Lengo la Mungu kupatia vipawa vya roho ni ili wajenge waamini wenzako. Haleluya. Lakini hana cha kulazimisha, lakini anataka ufanye kwa hiari, ufanye kwa sababu una shauku ndani yako. Haleluya. Elewa, mambo ya Mungu inasukumwa na upendo, haisukumi kwa ubinafsi. Haleluya. 1 Corinthians chapter 14 verse 14. Tukimbia pale. Na fungua Biblia ya Kigiriki tafadhali please, KJV version ya ile study. Dada yangu please. 1 Corinthians chapter 14 verse 14. 1 Corinthians chapter 14 verse 14.
Inasema, maana nikiomba kwa lugha,
Hebu nifike pale. Anasema maana nikiomba kwa lugha.
roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina. So wakati muamini ananena katika ndimi, ni nini kinaomba? His spirit. Hallelujah. Roho yake. Roho gani? Ya uzao mpya. Lakini anasema akili zangu hazina matunda, anamaanisha kwamba wakati muamini ananena kwa lugha, akili zake hazipati kitu, hasielewi chochote pale. Bwana Yesu asifiwe. So inaanza na mtu. Ninaponena kwa lugha, kwanza inaanza na mimi. Akili zangu mimi mwenyewe siwezi elewa kitu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 14 kuna neno tongues. Hebu nione. Hii niko nayo, sijui kama itanionyesha. Hebu sister, hebu tusomee kwenye KJV, Sister Rebecca please. 14:14. First Corinthians. Study. First Corinthians chapter 14 verse 14. Umefika hapo? Oh, kipaza sauti kinaleta shida.
Jesus. For if I pray in Tongue, my spirit prayeth, but
Speak, anza vizuri.
For if I pray in tongue,
Kuna kitu naruka, sitaki hata kama imelaswa usiruke, soma tu kwanza. Hapo sawa. Maana naona limelaswa.
For if I pray in unknown tongue, my spirit prayeth, but my understanding is unfruitful.
Yes. Sasa hebu haya, ona, please please please, I beg you one kitu kimoja. Nataka ukue kwa Biblia. Wale wa Kiswahili, Swahili ndio ni version, mtu anisomee. Nataka kuona kitu tofauti hapo.
Inasema, maana nikiomba kwa lugha.
KJV ameongeza nini? Pigeni Sarapeka makofi. Mwandishi wa wafasiri wa KJV waliongeza nini? Na wa Kiswahili hajaweka. Si ndio? Si kama kuna kitu unaona. Ana Sister Rebecca, kwa Kiswahili ameweka? No. Aya, kwa KJV ameweka. Lakini amekuambiaje? Ameweka lakini ni nyongeza. Halikuwekwa katika wakati Biblia inaandikwa. So anakutofautishia kwamba hapa ni wafasiri tumeongeza, halikuweko katika uhalisi wake. Bwana Yesu asifiwe. So neno unknown pale tutalifanyia uchambuzi mbeleni, not now. Lakini elewa unknown tongue. Unknown ni nyongeza. Inafaa iwe tu tongue. Hallelujah. Hallelujah. So neno tongues ama tongue, neno tongue anasema for if I pray in unknown tongue. Hilo neno tongue ni neno aha. Kwanza before niseme hilo, elewa hili kwanza. Elewa hili kwanza. Mambo ambayo imeandikwa kwenye Roma nini 1 Corinthians chapter 12. Mambo ambayo yako kwenye, si tulimejifunza, tumechambua chambua kidogo 1 Corinthians chapter 12. Tulikuwa tunaenda mstari kwa mstari, si ndio? So iko hivi. Mambo yenye yako kwa 1 Corinthians chapter 12 ni msingi wa 1 Corinthians chapter 14. Hallelujah. Hallelujah. So ukitaka kuelewa somo la Luka vizuri, usianze na 14, si ndio? Ni kama vitabu vya Paul kwa hii kitabu cha Warumi. Kuna vitu vinategemeana. Kuna vitu ukianza, Paulo anapoanza kufundisha kuhusu either kushughulikia mwenendo, huwezi ukaelewa mambo ya mwenendo kama uchaanza kuna huko nyuma, ama akizungumzia kuhusu neema, wewe unaanza huku Romans chapter 9. Paul ameanzia msingi wapi? Romans chapter 1 kuja, si ndio? So ukitaka kumuelewa Paul vizuri, anza vile alianza barua, hata kama nataka kuchambua huku katikati. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Roman 1 Corinthians chapter 12 ni msingi wa 1 Corinthians chapter 14. So neno tongue ama neno lugha pale ni neno gani dada? Ni neno la Kigiriki, ni neno, kwa neno la Kigiriki ni neno gani? Ha? If I pray in known tongue. Hilo tongue, neno la Kigiriki ambalo limewekwa hapo ni neno gani?
Glossa.
Glossa, spell. Wata spell umeandika tafadhali. Spell.
J for girl, L O double S A.
Glossa. G L O S S A. G for Carl. Si amesema G for Carl. Oh, amesema? Oh, alisema J. Ni G. Sorry, G for Carl. Hallelujah. Closer. G for Carl. Amesema J for Carl. Wewe J for Carl. Acha wewe bwana. Ni G, ni closer. Wakati mwingine ni neno glossalia. Wakati mwingine ni neno closer Wakati mwingine limetumika kama glosalia. Glosalia ni glosa alafu lalia, L A L I A. Sikuongeza tu hapo mbele. Wakati mwingine ni glosalia. So liko kuongelea lugha, tongue, liko kuongelea tongue ama lugha. Glosalia, glosa. So sio swala tu la kusema ni lugha. Na nataka kuona hili neno vile linaelezewa, hili neno lugha kulingana na maana yake. Si tu swala la kusema lugha. Sio swala tu la kusema lugha, bali ni kujua ni aina ya lugha gani. Yaani kulingana na glosa, glosalia, kulingana na vile maelezo yalivyo, si tu kusema lugha, lakini ni aina gani ya lugha. So ninatofautisha ni aina gani ya lugha ambayo inaongelewa. Tuko pamoja? Tuko pamoja hapo? Ni aina gani ya lugha? Sasa sikia. Hapa ndio kunakuwa na mapishano. Hapa ndio kunakuwa na mapishano sana. Kila mtu anaibuka na ya kwake. Kila mtu anaibuka na ya kwake. Wanafanya mambo, yani watu wanasababisha kwamba hii tongues, kwanza sana sana ukisoma unknown tongues ionekane kwamba yani ni kitu kingine tuni, ni kitu kingine ambacho nasemaje? Yani ni kitu hakijulikani, yani ni kitu cha mapepo mapepo tu, yani unaweza fanya ama usifanye. So kunakuwa na kutoelewana pale. Hii lugha tuliona ni ya rohoni, si ndio? Hii lugha tuliona ni ya rohoni na ni ya kipekee kwa familia ya Mungu. Si tuliona neno kenos. Neno kenos, kind. Wakati tulikuwa tunaangalia neno kind, aina za lugha, kind, tuliona neno kenos. So tulipojifunza tuliona hii lugha ni ya kipekee kwa familia fulani. Ama tukuona hivyo jamani? Tuliona hii lugha kwanza ni ya rohoni na ni ya kipekee kwa familia fulani. Familia nani? Familia ya Mungu. Ni lugha ya taifa fulani. Taifa la nani? Taifa la Mungu. Familia ya Mungu. Hii lugha ni ya uzao maalum. Hii lugha ni ya uzao maalum ndani ya Kristo. Kuna uzao maalum, kuna uzao mpya ndani ya Kristo. Hii lugha inawafaa, ni lugha yao. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka uwe makini. Mtu akisema unknown tongues aanza kufasiri vitu tofauti. Nimekufundisha neno kenos. Kenos maana hii lugha ni lugha special, ni lugha ya kipekee kwa familia fulani. Tuko pamoja? Sasa mtu asiseme ni kitu kisichojulikana julikana. Hapana. Hii lugha iko mahususi. Ulizaliwa nayo, ilitabiriwa na vitabu vya Agano la Kale. Hiyo lugha Yesu akaja tena akaizungumzia. Paulo akaanza kuifundisha na tunaona kwamba iliwezekana. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuanze na kuchunguza kile ambacho sio lugha. Hebu kama unaandika, andika kwamba tunataka kuanza kuchunguza kile ambacho sio lugha. Ndio tujue ni ipi basi. Yaani hiyo yenye inaitwa hapa tongues, yani tongue ama ndimi ama unknown tongue. So tunataka tujue. So kwanza tunataka tujue ile ambayo sio lugha, ile ambayo sio hii kenos, ile ambayo sio hii ambayo inaongelewa na mwandishi hapa. Nataka tuone ile ambayo sio hii. Tuko pamoja? Haleluya. Tunataka tuanze kuchunguza kile ambacho sio lugha, kile ambacho sio tongue, ndio tujue sasa hii ni ipi. Tunaona kama lugha sio hivi basi ni ipi? Yaani tunataka tuone kama lugha sio hivi sasa ni ipi? Tuko pamoja? Kama lugha sio, kama tongues sio hii, So ni ipi sasa? Tunaanzia kule. Haleluya. Haleluya. Niseme hivi. Wakati ndugu Pastor Joshua akifundisha kuhusu neno la mpinga Kristo. Ukitaka kumjua mpinga Kristo unaanzia wapi? Unafaa uanze wapi? Kumjua nani? Sasa utaanzaje kumfundisha mpinga Kristo na Yesu mjui? Sasa huoni kabisa ni vitu havikai. Haya. Kama unataka kuelewa kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana, unafaa uanze wapi? So kama hujaelewa mwanzo, wachana na Ufunuo wa Yohana, si ndio? Kama hujaelewa mwanzo, wachana kwanza na Ufunuo wa Yohana, ikae vile iko tu. Hello. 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 Yaani Yesu ni mzuri. By the way, hakuna mtu kama Yesu. Yesu angekuwa na uwezo kama wa sisi wanadamu, tungefuta watu wengi kazi. Hata sisi tungekuwa tulifutwa kazi. Yesu anakuacha ufundishe makorokoro, ufundishe makorokoro. Lakini ujue kama ni ukweli, mtu akifundisha makorokoro, unafaa umwambie kwanza rudi shuleni. Enda ujifunze Biblia kwanza ndio uanze kanisa. Si ndio? Si ndio jamani? Yeah. Lakini Yesu anakuacha tu kimbia na kukimbia na kurudi, baadaye utajua ukweli ni nini. So tunaona kama so katika muktadha wa 1 Corinthians chapter 12, katika muktadha wa 1 Corinthians chapter 12 na 1 Corinthians chapter 14, katika muktadha wa 1 Corinthians chapter 12 na 1 Corinthians chapter 14, lugha ama ndimi imezungumziwa kama kitu supernatural. Ndimi imezungumziwa kama kitu supernatural, si kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, ni uwezo katika roho ya kila mwamini. Tunaona muktadha wa 1 Corinthians chapter 12 na muktadha wa 1 Corinthians chapter 14. Ndimi imezungumziwa kama kitu supernatural. Ni uwezo katika roho ya kila mwamini. Huu uwezo uko ndani ya kila mwamini. Hakuna mwamini yeyote asiyekuwa na uwezo wa tongues ndani yake. Haleluya. Hakuna, hata kama aneni ako nao. Ni uwezo wa kiungu. Ni uwezo wa kiungu. Tongues, ndimi ni uwezo wa kiungu, sio uwezo wa kawaida, ni supernatural, si kitu cha kawaida. So ndimi si kitu cha kawaida, sisi lugha zetu za kawaida si kitu cha kawaida. Huu ni uwezo uko ndani ya kila mwamini, uko ndani ya roho ya mwamini, ni kitu cha ndani, ni uwezo wa ndani ya kila roho ya kila mtu aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya. So kwa lugha nyingine, hii ndimi ama hii lugha huwezi kujifunza kama lugha zingine za wanadamu. Huwezi ukajifunza ndimi, huwezi ukajifunza ndimi kama lugha zingine za wanadamu. Mfano, nitatumia nani? Nitumie Mjaluo. Kama Mjaluo yuko hapa, nataka atuambie. Haya, nataka kusema hivi. Nataka Mjaluo atuambie kwa Kijaluo. Kaa chini. Tuambie kwa Kijaluo kaa chini. Nataka useme, yani nataka useme kwa Kijaluo kaa chini. Eh? Me? Pek? Hii naye ni kali sana hata kutamka. Hebu ongea.
Bed piny.
Be?
Bed piny.
Bedi.
Bed piny.
Haya, sasa ndimi, ona, unaona yenye ameongea si ni Kijaluo. Sasa tunaweza tukakaa chini tukakuuliza, sasa tuelezee ulikuwa unasemaje? Alafu tunaanza sasa tuseme wewe umeandika mfanyakazi ambaye haelewi hiyo lugha.
So utakuwa ukimwambia hiyo naye ni ngumu sana. Baby. Baby. So ona, utakuwa ukimwambia hivi, nikisema baby. Na maanisha kaa chini. So wakati unakuja mko kwenye foot ama mko mahali ukimwambia baby, kaa chini. Sasa lugha sio hivyo. Huwezi jifundisha lugha. Sasa nisema leprakata. Ati nilikuwa sasa nianza kuambia niki, wakati unasikia nasema leprakata namaanisha nakuwa nasema hivi. So kuna wakati nasema leprakata sitakuwa namaanisha the same. Tuko pamoja? Sasa ndimi ni tofauti na lugha zetu. Sasa hii yenye tumeambiwa Kijaluo sina paki constant. Inabaki hivyo siku zote. So ukisikia baby kaa chini, sasa itabaki tu hapo. Lakini ndimi ni tofauti, si kitu unaweza kaa tuanze kujifunza. Ukisikia neno ra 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 na maanisha hivi. So wakati watu ukisikia mtu anasema hivyo, unajua alikuwa anamaanisha kitu fulani. Huwezi, ndimi haifundishwi hivyo, si ndio? So huwezi jifunza ndimi kama vile unavyojifunza lugha zetu za wanadamu ama za kawaida. Haleluya. Si hapo imekaa sawa? So si kama lugha ambazo mtu anaweza kujifunza darasani. Ndimi si lugha ambayo mtu anaweza akajifunza darasani alafu anasema amejifunza. Ati amejifunza. Ni kama nyumbani kwetu hapo nyuma, si kama leo walitoa ama bado iko. Tulikuwa tunajifunza mother tongue. Si kama mother tongue bado iko kwenye shuleni. Tulikuwa tunajifunza mpaka mother tongue. Hii lugha ndimi si kitu ambacho unaweza kufunza watu hivyo. Ni kitu ambacho ni supernatural, ni kitu cha ndani. Haleluya. Mtu akishaamini Injili anahitaji kufanyia kazi, kukichukua, kukiexpress. Maana tunaona kwenye Biblia mitume waliambiwa nendeni Yerusalemu mngojee kuvikwa nguvu. Hakukuweko, kuna uwezekano hakuna mtu alikuwa anawafundisha hii ndimi na kakaka hivi na kanga kanga hivi, no. Petro akiwa kwa nyumba ya Kornelio akawafundisha, akafundisha Injili. Hata hajamaliza kufundisha Injili, watu wakalipuka, wakaanza kunena hiyo lugha supernatural. Haleluya. Haleluya. So ni kitu cha ndani kinatokea ndani, kinachochewa na Roho Mtakatifu aliye ndani yako, anakuuisha ndani yako, unakilipua, unakisema. Haleluya. Unafungua mdomo na kuanza kuongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hizi kama lugha za kawaida. Hii lugha ni uwezo wa ndani, ni katika asili ya mtu. Ni uwezo wa ndani, ni katika asili ya mtu. Vile tumefundishwa asubuhi, mtu ambaye anaenenda katika mwili si matendo, anazungumzia kuhusu asili, nature, state. Ni automatically. Naweza nikafurahia akasema mtu ambaye hajaamini Injili, ukiona na yeye unaona mchawi. Maana ni asili, uchawi ni asili, si ndio? Hiyo kitu ni asili yake. Si lazima awe anafanya awe hafanyi, viko kwenye asili, viko kwenye uwezo wa asili yake. Hata kama hafanyi leo, kesho anaweza fanya, si ndio? Ndio nikafundisha nikasema, dada, unamuona, umeona kijana hajaokoka amekupendeza. Hivyo huo usiharibu mtu unakuja kwangu kuniambia nimeona ndugu bana anapendeza na nimempenda sana na anakaa anaweza nijali. Hata usiharibu huo muda. Maana sasa unataka nikupe advice kama Biblia inakufundisha kisa na nuru havikai pamoja. Unataka nikwambieje? Tarudi tu kwa maandiko. Kama maandiko inakataa, wewe baki na maandiko. Kama unataka kuenda nje ya maandiko utakipata. Maana kama anakuonyesha upendo, ni upendo wa kawaida wa kibinadamu, unaweza ukakatika wakati wowote. Hana any self control. Hallelujah. Anaweza akachukua upanga kwa kukata siku moja. Yes. Wewe unajua, ona, mmekosana na mama, mmelala kitanda moja, mnajua mko kwenye hatari ama mjuangi. Mmoja anaweza akaamka akaangalia, wewe kile umenifanyia sasa raundi nataka nione utafanyaje. Anaenda na panga, ameweka panga vizuri, iko sharp, na akuchinje. Kwani ukilala utaamka? Anakuchinja.
Mtu ambaye ana roho, mtu ambaye anapendwa na Mungu, akiamka angalie, kuchinja leo, naenda kuchinja leo, lakini kitu ndani, kuna msukumo ndani yako namwambia unafanya nje ya asili yako, hicho si cha kwako. Hata akijaribu, hata anaweza chukua, akifanya hivi, mkono unakataa. Hapana. Haleluya. Lakini mtu ambaye asili yake ni asili ambayo haijakuwa converted, haijabadilishwa, anaweza akafanya anything. Haleluya. So ukiwa na mtu ambaye hajaokoka na akojoe jikoni, vumilia na yeye. Wewe unataka afanyeje na yuko kwenye asili yake? Maana kuna kitu kinamsukuma kufanya, si yeye mwenyewe, si ndio? Ana msukumo fulani unamsukuma kojoa humu jikoni, huyu uone bibi atafanyaje? Si anakutafuta ndio akudimue ngumi.
Anakuja kuambia tuombe tusikie Mungu anasema nini.
Eh?
Anakuja anakuambia tuombe tusikie Mungu anasema nini. Kuna kitu Mungu anasema, kile Mungu anasema ni uache. Tuachane na huyo mtu.
Ati.
Kama hajaokoka. Hiyo ndio kitu Mungu anaweza sema.
So kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu. So kama hujaoa hapa na hujaoleka, tumeshafundishwa asubuhi. Maki.
Wewe mchana.
Hivi wacha tuongeange tu hapa mkitulia. Ya tuongeange tu. Wewe uende ufanye mistake. Wewe angukie mkono mbaya. Alafu uanze kututabisha. Pastor, mnaweza kuja kidogo mshauri. Pastor, mnaweza kuja kidogo mumuombe. Wewe si ulisema ako sawa? Si ulisema amekupenda? Ndio sababu mambo ya Mungu ni mambo. Hebu niwaulize wadada mko hapa. Na what about msungu akija mbele yako na hajaokoka na anataka kukuoa? Najua hata huwezi shirikisha pastor. Maana unajua pastor atakwambia msungu huyo msungu hajaokoka. So nini wewe utakuwa umeona nini? Utajiri. My friend, utajiri utakutoka wewe. Sikiza. Sikiza. Haya, so unataka kuoleka kwa msungu, wewe uliona hela. Unajua msungu atakufanyia mapenzi ya kila aina, si ndio? Ya, si hajaokoka. So, wewe unaelewa mwanaume na mwanamke vile wanafaa wakae. So ile siku atakwambia nataka kwenda mahali hapafai. Na anakuambia unajua I love you, I love you, I love you. Na wewe ni mke wangu, anakupenda. Utafanya si mapenzi?
Napigia pastor.
Pastor, hebu jaribu kuomba round hii. Sasa amesahau mahali pa kawaida. Sasa kwenye maana unafaa uwe na uhakika siku baada ya siku utakosa break ya kwenda choo. Sinakwambia ukweli. Yeye hataki kujua ni mapenzi. Amekununua. Maana kama ni mahali yote atakupeleka kweli. Lakini ujipange sawa sawa. Sasa nimekupa mfano mzuri. So kama utaona mzungu sema hapa hata pastor kukushirikisha, najua utakuwa tu kisuizi na kikwazo mbele yangu. Kaa kando. Wacha nisonge mbele na mzungu. Wewe, unajua by the way unaweza taka sifa, si ndio? Watu wajue umeoleka kwa mzungu nini na nini. Lakini hajaokoka. Wewe, elewa mzungu anapenda raha. Mzungu anapenda akai mahali pamoja. Outing kila mara. Utaenda kanisa lini? Ha? Ati unaona sasa Muislamu amekupendeza. Unasema huyu Muislamu tutaoana tu, lakini mimi nitakuwa namwambia mimi naenda kwangu kanisa na wewe unaenda msikiti. Nakwambia siku moja utajikuta kidogo kidogo umevaa buibui. Buibui. Ungelijua kwa kile Waislamu wanapitianga wewe. Hawa mama wananga amani. Wananga amani. Tunajua kuna Yesu kuwatetea. Kuna vitu spiritually wanapitia mateso magumu kwa kuhusiana na vitu mambo ya roho. Na wataomba nani? Hebu nikuulize, wewe ni mama Muislamu, kila siku unalala na majini. Kila siku tu jini linakuja kuambia karibu. Linaingia. Yaani ukiamka asubuhi umechoka mpaka hata hutaki harufu ya mzee wako. So ni kila siku wanakuja majini, wanakuja hawa watu wanakuja kama watano.
Wanaishia kwako. Watu wanapitia. Sisi tumeponea, tuko ndani ya Yesu. Tumefunikwa na Kristo. Haleluya. Lakini mtu ambaye hajafunikwa na Kristo kila anapitia ni bila hawezi kuelezea. Wakianza kuelezea unaweza mhurumia. Maana wewe hala atafukuza wapi pepo sanga? Yesu peke yake ndiye ana uwezo. Haleluya. Maana hebu nikuulize, ukitacha Mungu nje ya Yesu Kristo, unatacha Mungu anakaje? Maana humjui Mungu nje ya Yesu Kristo. Tunamjua Mungu kupitia Kristo ama ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So, wadada kama mko hapa, msiseme sasa hatukusemanga hii maneno. Tuko pamoja? Inakaa sawa? Hiyo kuna vitu zingine wakati pastor anafika mahali Joshua anasema hapo msiniite, mnaanza kusema sasa pastor ameanza kumea kichwa nini na nini. Lakini sasa kama alikuwa anafundisha na hukusikia, wewe ukafanya the same same mistake, wewe unataka tufanyeje? Maana hata by the tunaweza tukakuja huyo ndugu akapeleleza akajua tunakuja, akatengeneza panga vizuri. Wewe mama akafikiria ndugu alienda kasi. Kumbe ndugu alipanga huku chini ya kitanda, alipanga vitu akaenda mwisho kabisa na panga yake, amepeleka kwa kitanda, amekaa huko mama na unyaunyo, ametulia humo ndani. Maana amesikia fununu naita wachungaji wakuja. So mnaanza kumuongelea nako tu wanatulia. Alafu kidogo anachomoka. Yaani mtu amejaa nguvu za kipepo. Unasikia pastor amekatwa sikio. Ukiwa mchungaji kuna vitu huwezi kimbilia, si ndio? Maana mtu ambaye ako nje ya uwezo wa Mungu anaweza akafanya everything, anything. Si kama wale jamaa walienda kufukuza mapepo wana wa Skeva wale. Walitoka uchi kwa mnyama, walitolewa manguo, ilibidi watimue mbio. Wewe Joshua unafikiria jamaa ametoka na unaona, wewe hujui. Unasikia kwa hizi kwanza hizi nyumba za rumu moja hizi. Jamaa anatokanga chini ya kitanda, unasikia mapanga pia. Unajua tayari umeshaishiwa nguvu. Ni kwanza kupiga nduru. Mara hujui nini na yani umeona maruirui. Umeona mchele mchele yani kiza kiza. Ni kama macho yoni hivi. Wewe piga nduru na unatoka umekimbia. Nani aliwatuma? Kama mistake kama hizo zilifanyika, kama tuna injili we know it. Lakini sasa tuko wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Ili sisi wala kwanza kuniambia je, nimekaa kaa sana pastor, hizi ndoa zimekuwa ngumu bwana, hata kunanga mtu mzuri, hata wenye wameokoka wewe. Wewe fanya uamuzi peke yako. Luka, swali ni hili. Nataka kuuliza kitu hapa. So Yesu, so hii Luka tumesema iko katika roho ya aliyezaliwa mara ya pili na ni lugha ya rohoni. Sasa swali, lugha zilitokea wapi kote duniani? Lugha na hizi lugha zote, Kiswahili, mother tongue, Kiswahili, watu, hizi Kijaluo, Kikisii, whatever, zilitokea wapi? Lugha zilitokea wapi kote duniani? Sasa hapo ndio nataka utege sikio. Lugha zilitokea wapi kote duniani? Lugha ama tongues, hizo tongues, hizo lugha nyingi hizo za kila aina hizo, yaani lugha nyingi hizo, malugha lugha hizo zinahusisha maendeleo. Kama unaandika hapo kwa makini. Lugha zinahusisha. Sasa hapa sizungumzii tongues, yaani sizungumzii lugha ya rohoni, nazungumzia lugha hizo zote. Kikamba, Kimeru. Lugha zinahusisha maendeleo. One. Kitu kingine, lugha zinahusisha umiliki. Lugha zinahusisha pia utunzaji. Utunzaji.
Wa mawasiliano. Systems. Utunzaji wa mawasiliano. Lugha zinahusisha utunzaji wa mawasiliano. Namna ya kila kabila inaongea, namna ya kila kabila inaongea haiwi ni siku moja, haiwi ni siku moja, bali ni mwendelezo wa kila siku. Namna ya kila kabila inaongea haiwi ni siku moja, bali ni mwendelezo wa kila siku kuhusu maendeleo, kuhusu maendeleo. Namna ya kila kabila inaongea haiwi ni siku moja, bali ni mwendelezo wa kila siku kuhusu maendeleo, kuhusu maendeleo, kuhusu walivyomiliki, kuhusu walivyomiliki mifumo fulani ya jinsi ya kuwasiliana, kuhusu walivyomiliki mifumo fulani ya jinsi ya kuwasiliana. So katika dunia hii lugha za wanadamu ziko maelfu maelfu. Katika dunia hii lugha za wanadamu ni nyingi, ni nyingi. Yaani lugha za wanadamu ni nyingi, tunaweza tukasema hata ni zaidi ya 5,000. Lugha za wanadamu duniani ni zaidi ya 5,000, tunaweza 5,000, 7,000 pale. Ni lugha nyingi. Lugha za wanadamu duniani ni nyingi mno, ni nyingi zaidi, ni nyingi. Haleluya. So hii lugha ya kawaida hubatilika, hubatilika. Kila wakati unasikia misamiati mpya, kila unasikia huyu ameleta, kuna msamiati umetokea. Unajua kuna kitu kimoja leo hii wana ambao ni vijana wa leo, ile sheng ile haina maana sheng si lugha, si ndio? Si sheng ni lugha, si ni namna wanawasiliana. Unajua mtu wa kisasa leo wakiongea kisheng watawasiliana na kijana kwanza ukiwa mbele ya mama yake, mama ajui sheng. Mtoto wanawasiliana na mwenzake kisheng, mama anapaki pale amesubaa tu. Wanaongea, wewe hujui, wana communicate. So unaona lugha zinahusishana na mambo ya mawasiliano, umiliki, vitu kama hizo. So ni kitu cha mwendelezo. So lugha, misamiati huwa inabadilika, misamiati huwa inabadilika. Na inakuja huja kutegemea visasi. Yaani visasi vinavyokuja, misamiati inabadilika, misamiati inabadilika. Mitindo ya kuwasiliana inakuja na kila mabadiliko ya mazingira. Mitindo ya mawasiliano ya kuwasiliana inakuja na kila mabadiliko, kama kila mabadiliko ya mazingira. Yaani mawasiliano inabadilika, inakuja mazingira ikija tofauti, mambo ikija, mitindo ya kuwasiliana inabadilika badilika tu, nabadilika badilika tu. Sasa hivi unasikia sasa hivi by the way, kuna lugha ziko nyingi. Kuna mtu unasikia anasema, kuna wengine walikuwa wanasema swak. Unajua akisema swak inakupita. Hebu nikuulize, kama waje nitumie baba yangu mimi akifufuka leo, alafu mwambie nipe chwani, yeye anajua chwani ni nini? Ha? Yeye hajui chwani. Wakati wao hapakuwa na mambo ya chwani. 200 inaitwaje? Ruape. Mimi hata ruape inanipitanga. Ruape inanipitanga. Hebu sikia. Hapo nyuma kumekuanga sana sana ulikuwa unasikia ngamia, ndofu.
Omba.
Sasa tumetoka huko majina, unaona misamiati inabadilika badilika kwa kitu kila kimo.
Moja. Mazingira yakibadilika ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo, hivyo hivyo. So hii lugha ya rohoni haibadiliki kabisa. Lugha ya rohoni haibadiliki kabisa. Hiyo inabaki hapo hapo. Na ni ujue ni ya kipekee na tofauti kabisa na lugha za kawaida. Lugha ya rohoni haibadiliki. Lugha ya rohoni haibadiliki kabisa. Na ujue ni ya kipekee na tofauti kabisa na lugha za kawaida. Hiyo ni ya kipekee. Hii lugha haibadiliki kabisa kutokana na mazingira. Ndimi, lugha ya rohoni haibadiliki kabisa hata kutokana na mazingira. Nimesema lugha hizi zingine ndio nimewambia tunaangalia kila ambacho si lugha na alafu tunaangalia lugha hizi ambazo si tongues ya rohoni zinabadilika kulingana na mazingira, misamiati inabadilika. Haleluya. Yaani ni sisi wale mtu anakuja na tongues mpaka unasema I don't know, hii tongues. Ukielewa hivi vitu, kuna watu wengine wakiongea tongues utasikia mtu anasema sasa huyu naye hii yake inakaa shetani shetani inakaaje? Elewa lugha inabaki lugha. Haleluya. Haijalishi anatoa sauti inakaaje, anangorota, sijui anafanyaje, inabaki kuwa tongues. Haleluya. Haibadiliki kwa sababu ya chochote kile. Haleluya. Na pia tongues, ndimi haijawahi kuwepo. Haijawahi kuwepo. Hii imekuja na uzao mpya katika Kristo Yesu. Haleluya. Tongues, ndimi haijawahi kuwepo. Haijawahi kuwepo. Hata Yesu hakuwa ananena ndimi. Alikuwa anafufiwa. Unajua kuna kufufiwa na roho, alafu unazungumza kwa lugha ya kawaida lakini chini ya uvuvio wa roho. Haleluya. Hiyo niliwaambia mtu akijaa roho ni kama Elizabeth. Alikuwa Elizabeth ama nani alijaa roho akatamka? Wote wawili. So hao hawakuongea tongues, waliongea lugha yao. Haleluya. So lakini waliongea chini ya ushawishi au chini ya uwezo ama nguvu za Roho Mtakatifu. So haiwezi kaitwa tongues. Ndio nikawafundisha nikamwambia hata kama nitajaa roho, kama nitajaa roho nifufiwe, roho yako juu yangu, nianze kuzungumza Kiswahili hapa na chini ya uwezo wa nguvu za Mungu, haina maana nazungumza ndimi. Itabaki tu kuwa ni Kiswahili cha Kongo, ni lugha kawaida. Haleluya. So ndimi ilikuja siku ya kwanza hiyo lugha kusikika ni wakati wa Pentecoste, wakati wanafunzi wako kule Yerusalemu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ahadi ya lugha mpya ilitimia pale. Na kuanzia hapo ikawa katika mwendelezo. So haijawahi kuwepo tangu mwanzo. Mfano lugha, yani nimesema hii lugha haijawahi kuwepo tangu mwanzo, haijawahi kuwepo. Lakini ni ahadi ilizungumziwa kwamba itakuwepo. Tutaona kwa maandiko. So wapi? Tangu mwanzo. Mfano lugha kama Kigiriki, kuna lugha, yaani kuna Kigiriki cha zamani. Kigiriki cha zamani wakati wa Yesu utakuta sio Kigiriki cha leo. Haleluya. Kuna Kigiriki cha zamani na kuna Kigiriki cha sasa. Si kama inakaa sawa. Si hata Kizungu iko hivyo. Kuna Kizungu cha zamani na cha sasa. Hata Kiswahili. Yes. Kuna Kiswahili ya mwanzo na ya sasa hii. Sasa unaelewa lugha za kawaida vile zina change. Niliwaambia King James, kuna New King James Version, kuna Old King James Version. Ukiangalia ina neno ni moja lile, Sasa ona, ni Old King James Version wametumia lugha ngumu, kuelewa si rahisi. So New King James Version inakurahisishia sasa kuelewa walichomaanisha. Tuko pamoja? Haleluya. So unaweza kosa kuelewa Old King James Version, lakini New King James Version iko rahisi.